Baadhi ya maswali yatakayoulizwa mwanadamu يوم القيامة yamekuja katika hadith ya Nadla bin Ubaid al-Aslami radiyallahu anhu, Abi Barza. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la tazulu qadama abd, siku ya kiyama nyayo za mja hazitasongea, hazitapiga hatua يوم القيامة hata yusala an arba'in au hata yusala, mpaka aulizwe juu ya haya mambo manne. Katika riwaya zingine hata yusala an arba, hadi aulizwe juu ya mambo haya manne. Imekuja kwa kutaja idadi. Al-awwal an umri fima afna, atakwenda kuulizwa kuhusu umri wake ameutumia katika nini. Allah azza wa jalla subhanahu a'tak umran, a'taka umran, Allah azza wa jalla amekupa umri maalum. Awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, tumekwisha kuwapeni umri wa kuishi ambao mwanadamu katika umri ule unatosha kuwa awe na mazingatio. Umri uliopewa na Allah azza wa jalla, fima afna, mwanadamu aliutumia umri ule katika nini? Aliumaliza ule umri katika jambo gani? Afnaita umraka ya insan, ewe mwanadamu, huu umri uliomaliza katika fi madha, katika jambo gani? As-sa'il Allah subhanahu wa ta'ala, al-mas'ul al-'abd yawm al-qiyamah. Allah subhanahu wa ta'ala la yas'al liya'lam, Allah azza wa jalla haulizi apate kujua. Allah subhanahu wa ta'ala haulizi apate kujua, lakinahu yas'al liyuqarrir. Allah azza wa jalla auliza ili apate kukariri lile jambo ambalo mwanadamu alolifanya, alikariri, alitoe ikrari yeye mwenyewe, alidhibiti yeye mwenyewe, ili Allah azza wa jalla atakapotoa hukumu mwanadamu asije akasema amedhulumiwa. Fallahu subhanahu yas'al wa huwa a'lam bima yas'al. Allah azza wa jalla auliza, lakini yeye ndiye ajua zaidi yule mja kushinda yule mja aliyemuuliza. A'lam Allah subhanahu wa ta'ala umr hadha al-insan fima afna, lakini amuuliza ili ipatikane iqrar, jawabu itoke kwa mja yeye mwenyewe azungumze, admit yeye mwenyewe, confession. Katika lugha ya sheria hakuna ushahidi unaoshinda i'tiraf na iqrar katika mambo ya kisheria, mambo ya qadha, mbele ya kadhi, mbele ya jaji, ushahidi wa hali ya juu kabisa, degree ya kwanza kabisa ya ushahidi ni ushahidi wa mtu kukubali mwenyewe kwamba lile jambo amelifanya. Mhalifu akamwambia jaji, mimi sina haja kukupotezea wakati, ili jambo mimi nalifanya 1 2 3, toa uamuzi. Hakuna ushahidi kushinda mambo kama hayo. Ndio yatakayotokea يوم القيامة kwamba mja mwenyewe atazungumza. Wa an ilmihi fima fa'ala fi. Swala la pili ni ilmu. Allah azza wa jalla aliyomruzuku mwanadamu ile ilmu alifanyia kazi gani? Ile ilmu yule mja aliyopewa, aliyotunukiwa na Allah azza wa jalla, ilmu ni tunu, ilmu ni hiba min Allah azza wa jalla, minna yamtannu Allah biha ibada, ni minna ambayo Allah azza wa jalla anaitunuku kwa waja wake. Fima fa'ala fi, hii ilmu huyu mja aliitumia katika nini? Aliifanyaje ile ilmu ambayo Allah azza wa jalla, kadiri yoyote ya ilmu Allah aliyokupa, kiwango chochote cha ilmu ambayo Allah alichokupa. Fima amilta fi hadha alilm. Wa an malihi min aina iktasaba. Swala la tatu linabeba ndani yake maswali mawili.
Haya mambo manne yote yatakaoulizwa yawm al-qiyama, na mwenye kuuliza ni Allah azza wa jalla yeye mwenyewe. Yote yamebeba maswala mamoja, isipokuwa swala moja kati haya manne yamebeba ndani yake maswala mawili. Ma huwa almal? Mali ndani yake ina maswala mawili. As-su'al al-awwal fi al-mal, min aina iktasaba? Mali aliichuma kutoka wapi? Wa su'al athani, wa fima anfaqtahu au wa fima anfaqa, na alitumia katika nini? Kwa hivyo ukishajibu mali hii uliichuma wapi, kuna swala la pili linakusubiri utoe jawabu ya kwamba mali ile uliitumia katika nini. Kuna waja watakaofeli katika maswala yote mawili. Chumo lake lilikuwa lina haram, chumo lake lilikuwa lina mushkili, kama vile alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallama, kutakuja wakati katika zama za watu, sayati ala annas zaman, wakati na zama itawafikia watu, la yubali almar, mja itakuwa hajali dirham, mali ameitoa wapi, amin halal am min haram. Dirham na darahim na dananir au dinar, mwanadamu itakuwa hajali kabisa wala hamind hizi darahim na pesa, min aina jaat, zimetoka njia ya halal au zimetokana na njia ya haram, la yubali. Kwa hiyo kuna watu ambao watafeli upande wa kwanza wa swali na watafeli kadhalika upande wa pili wa swala hili. Fima anfaqtahu, mali ameichuma kwa haram na ameitumia katika haram. Iktasaba malahu min haram, nala malahu min haram, min arriba, min alqimar au almaisir, au min allahwi almuharram, au min muzawalati amalin au tijaratin haramaha Allah azza wa jalla wa rasuluhu. Natokamana na riba, natokamana na lahu muharram, mambo ya michezo ambayo ni ya haram, au inatokamana na kamari, au inatokamana na biashara yoyote ambayo Allah azza wa jalla amekwisha kuiharamisha kwa nasi ya Qur'an na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa nasi ya hadithi. Isitoshe, mja huyu akaitumia mali ile kadhalika fi alharam. Huyu ameanguka maswali yote mawili. Wa minhum, na wako waja ambao ataanguka shiqqan min ashiqain, shiqqan wahidan min shiqqai as-su'al, ataanguka shiqi moja katika shiqi mbili za ile swali. Kuna watakaoanguka upande wa min aina iktasaba, ametumia mali yake katika mambo ya khairi, alikuwa akijenga madarisi, akiwasaidia watu, akiwasaidia wanaostahili kuwasaidiwa, na kujenga misikiti na hasanati na khairati na mayatima na wajane na wengineo na wengineo. Ana musharaka fil khairat, ana musahama fi umuri alkhair alkathira, lakin kasbuhu, kasbu yake ilikuwa ni kasbu ya haram. Mushkili mkubwa mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Na wengine ataanguka upande wa infaq, kasbu yake ni kasbu ya halal, chumo ni chumo ambalo amelitolea jasho katika biashara ya halal, asubuhi hadi usiku anafanya kazi ya kutoa jasho ya halal, auza, anunua, biashara ya halali, mali ya halal, ila akhiri. Baada ya kuyafanya yote hayo, kisha yuenda atumia mali ile fi almuharram, katika mambo ya haram, katika mambo ya haram. Fahadha kadhalik mimma yuathir ala jawabihi, haya ni katika mambo ambayo yataathiri jawabu ya mja huyu. Swala la mwisho ataulizwa la nne mja huyu, wa an jismihi fima abla, na mwili wake aliopewa na Allah azza wa jalla, yani nguvu aliyokupa Allah azza wa jalla. Ndio maana katika riwaya zingine zimekuja wa an shababihi, jism makani shabab, na nguvu aliyokupa Allah azza wa jalla, zile nguvu ulizitumia katika kitu gani? Ulizimaliza katika jambo gani zile nguvu? Allah azza wa jalla, ewe mwanadamu, alikuumba kuna marhala fulani akakupa marhala ile, ndani yake ni marhala ya quwa, marhala ya intaj, marhala ya amal, Marhala ya tahsil. Hii nguvu aliyokupa Allah azza wa jalla, ablaitahu au ablaitaha fi madha hadhihi alquwa, hii nguvu uliimaliza katika jambo gani? Na nguvu inapatikana katika marhala ya ashababia, marhala ya shabab. Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa, wajhun akhar dha'f, thumma ja'ala min ba'di dha'fin au dha'fin quwwa. Ameombeni Allah azza wa jalla katika hali ya udhaifu. Tulipokuwa watoto wachanga tulikuwa katika hali madhaifu, kisha akatujalia na nguvu. Hii ndio nguvu atakayokwenda kuulizwa nayo mwanadamu يوم القيامة. Jism alquwa allati tuharrik al-insan, allati yasta'in biha al-insan fi qada'i hawaijih, nguvu ambayo mwanadamu anaitegemea katika kukidhi na kufanya amali yake na mambo yake. Kwa hivyo hapa ndipo mja yupo katika maqam apate kuulizwa maswala kama haya, na ndilo lengo kuu la waja wote kusimamishwa katika maqam, wasimame mbele ya Allah azza wa jalla. Laisa bainahu wa bainahu tarjuman, hamna mtarajimu, hakuna wakili, hakuna shafii wa kutetea, hakuna lawyer, hakuna mtu yeyote atakayekuwa nawe siku hiyo mbele ya Allah subhanahu jalla wa ala. Na mwanadamu atakiwa saa zote kuzingatia maswala haya na ajue kwamba tukizungumza suala la maqam, maqama rabbil yawma yaqumu an-nas li rabbil alamin, ay al-maqam baina yaday Allah azza wa jalla, yakuja kuulizwa maswala mazito kama haya. Wal aqil wa al-kayis, Muislamu mwenye busara na fahamu na akili ni yule ambaye baada ya kuzingatia maneno kama haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anaanza kujiandaa na jawabu, aangalie jawabu gani atakayokwenda kuitoa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala akiulizwa haya maswala manne. Umri wako unakwendaje? Unaumaliza huu umri katika jambo gani? Nguvu yako unaimaliza katika kitu gani? Mali yako unaichuma kutoka wapi? Unaitumia katika nini? Ilmu aliyokupa Allah azza wa jalla unaifanyia kazi gani? Unaitumia vipi? Unaitumia wapi? Na waitumia au huitumii? Haya ndio mambo ambayo mwanadamu atakiwa kujiandaa nayo na maswala, kwa sababu ndio lengo kuu la kusimamishwa kwa waja mbele ya Allah subhanahu.